Hapo jana wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukipiga dhidi ya Orlando Pirates, mchezo ambao ulikamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na hapa tumekutana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Patrick Betuel Masai, yeye anatoa tathmini yake katika mchezo huo alipofanya mahojiano na mwenzetu Omar Msafwa.
Jana ulikuwa uko vizuri kwa sababu hata wale jamaa wa Orlando wale nao wako vizuri. Kwa hiyo hata ukiangalia mechi ile ilikuwa ni mechi, yani wale walivyocheza hawakucheza kwa kujizuia, walicheza yani ile open game. Unaona? Kwa hiyo wale jamaa walikuwa ni wazuri na Simba nao walikuwa ni wazuri. Mechi ya jana ilikuwa nzuri, wale Orlando wako vizuri na hata Simba wenyewe wanatakiwa wanapoenda kwenye mechi ya marudiano inabidi wajipange vizuri kwa sababu wale jamaa wako vizuri, wana forward wazuri, hata mabeki wao, yani kwa ujumla wale wako vizuri.
Dakika 10 za mwisho ilionekana kabisa Orlando kuwazidi Simba kwa kiasi kikubwa. Sasa dakika 90 zijazo kule kwa Madiba, unaiona wapi Simba Sports Club?
Mimi naamini Simba kama wataenda kucheza kwa mpango mzuri wanaweza wakapata sare au wanaweza wakapata matokeo, lakini wakienda wakisema wacheze wakienda kucheza ile open game itawasumbua, kwa sababu kwanza wale watakuwa na advantage, wako nyumbani kwao, unaona eh? Alafu pili Simba wanatakiwa wajiandae vizuri kwenye ile mechi, kwa sababu wale jamaa wako vizuri na hasa wakiwa nyumbani kwao wanakuwaga wako vizuri zaidi. Kwa hiyo wanachotakiwa Simba, kama mimi Mohamed ananisikia, ina maana wawahi mapema, waende kutengeneza mipango mapema. Na mwalimu inabidi yani hata aina waliocheza jana Simba wakifika kule wabadilishe, kwa sababu Simba huwa haina matokeo mazuri sana wanapokuwaga nje ya uwanja wa nani, wakicheza nje ya uwanja wa Mkapa, wanakuwa hawako vizuri.
Joash Onyango, Sadio Kanouté jana hawakuwepo. Mechi ijayo wana nafasi ya kuwepo. Wewe kama mwalimu unahisi wana nafasi kulingana na aina ya mchezo ambao wanaenda kucheza?
Mimi naamini wana nafasi kwa sababu ukiangalia hata nani defense ya Simba siku zote muhimili mkubwa ni Onyango. Kwa sababu Onyango huwa anafanya kazi nyingi sana pale nyuma. Alafu yule Kanouté kwa mechi hii ni muhimu kwa sababu Kanouté ni mkabaji na mechi ile inahitaji watu wa kukaba kweli kweli.
Bernard Morrison si sehemu ya kikosi cha Simba kwenye mchezo wa marejeano.
Na kweli hiyo imewashtua wengi kwa sababu Morrison kwa sasa hivi alionekana kabisa sasa hivi yuko vizuri, amesimama vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji tegemeo wa timu. Kwa hiyo kukosekana kwake naamini itakuwa yani itakuwa ni pengo kwa kweli, wala tusizungushane wala nini. Ukosefu wake Simba yani watakuwa wamepata nani.
Kipindi chenu mnacheza hali kama hii, kipindi kama hiki cha wiki moja, wachezaji mnakuwa katika hali gani?
Kipindi tunacheza wiki moja ya kwenda kwenye mashindano.
Tena mechi ya marejeano.
Cheza pale Dar es Salaam pale tulicheza siku ya Jumamosi. Jumatatu tuliondoka sisi tukaenda kuweka kambi Oman. Kwa hiyo tulifanya maandalizi ya nguvu na tulivyoenda kweli kule Mungu alitusimamia, tuliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema yani Simba kwa sasa hivi, kwa sababu mechi wamemaliza jana, ina maana walikuwa wanatakiwa kuanzia leo wafanye utaratibu mpaka kesho timu iondoke.
Stori nyingine kubwa, penalty ambayo imepatikana pamoja na VAR kuwepo, Watanzania bado hawaamini kama ile ni penalty. Kwa jicho lako wewe Patrick Betueli?
Ile ni penalty halali. Kwa sababu ile yule Morrison alikuwa anaenda, yule amemchezea kwa nyuma, yani kitaalamu inaitwa tackling from behind, unaona? Na wengine wanaokataa, yani ushabiki wameuweka mbele, wanakuwa mashabiki. Lakini kwenye uhalisia na kwenye uhalali tunakuwa tunasema tu ile penalty ni penalty halali.
TP Englebert Mazembe, Almasri ushindi finyu 2-1, lakini pia RS Berkane na wenyewe matokeo yao ni gap la point la goli moja. Kiujumla mashindano ya CAF ni kwamba timu wageni wamekuwa wanafahamu mbinu za timu wenyeji au ni ugumu wa timu ambazo zimefika hatua ya robo finali?
Hii ni nani? Ni ugumu wa timu. Alafu hii ni hatua ya mtoano, sio hatua labda ya kusema ni ya ligi. Kwa sababu mtoano kila mtu anacheza kwa tahadhari. Unaona? Anacheza, lakini mchezo kama ule wa ligi, si unaona kipindi kile Simba yuko kwenye makundi kile. Ina maana kila timu alikuwa anajua kama nitakosa hapa nitapata nyumbani. Kwa hiyo mtu anatafuta sehemu yoyote. Ndio maana unakuta Simba walikuwa wanashinda 4, wanafungwa na wao 3, wanashinda nani hao nani Berkane walishashinda goli 5, lakini jana wameshinda goli wame nani Jana wamepata goli moja ugenini ambalo kwao linaweza likawa na advantage. Kwa hiyo ina maana timu ndio ngumu.
Kwa timu zimeboreka.
Timu zimeboreka, ziko vizuri.